Jamani, habari za saizi. Kwanza kabisa niweze kuwapongeza Jatu kwa sababu ni kampuni ya Kitanzania ambayo imelenga kumsaidia Mtanzania. Tumezoea kwamba soko la hisa kampuni nyingi zinakuwa ni zinamilikiwa na watu wa nje, lakini pia tumezoea kuona kwamba vijana wanalalamika sana, kwanza hawana ajira, pili kilimo kimewapiga, na tatu hawana mitaji. Sasa Jatu kupitia uuzaji wa hisa inakupa hizi fursa zote, inakupa faida ya kupata gawio kila mwaka unaponunua hisa yako, lakini pia inakupa fursa ya kupata mkopo kama ambavyo mkurugenzi ameeleza, na cha mwisho inakupa kushiriki shughuli za kilimo. Sasa mimi nafikiri vijana ifike mahali ambapo tuache kulalamika, tujiingize kwenye shughuli za utendaji, kwa sababu malalamiko hajawahi kumsaidia mtu. Kwa hiyo ningependekeza kwamba vijana tuweze kununua hisa za kutosha, na uzuri ni kwamba hisa moja ni shilingi 500 tu. Sasa kama buku 5 inatosha, unataka nini tena? Sasa hivi weekend nimeona vijana wanatumia hela nyingi sana kwenye matumizi ya kujirusha na nini. Mtu anaweza kusema hana hela ya kuwekeza, lakini ukiangalia matumizi yake anatumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana, nitoe wito kwa wazee wastaafu, na hata wale ambao ni saizi ya kati, hawajulikani kama ni vijana au wazee, basi tuwekeze katika kununua hisa. Na uzuri ni kwamba hisa unajipimia mwenyewe kwamba mimi naomba safari hii nichukue za 10,000, safari hii nichukue tena za 15,000, safari hii nichukue za 100,000, safari hii nichukue za milioni 10. Kwa hiyo kila mtu kulingana na uwezo wake ana uwezo sasa wa kumiliki sehemu ya kampuni ya Jatu. Na kwa kumalizia ni kwamba Jatu wameonyesha kabisa kwamba wanaweza na wanatosha, kwa sababu hii kampuni haijaanza jana wala leo. Imeanza kwa muda mrefu, imeshapitia michakato mingi sana mpaka ilipofika. Na mimi kama balozi wa Jatu nimefaidika sana na miradi yote ambayo inaendeshwa na Jatu na ninawaamini. Na mimi wasiingia kitu mahali bila kupaamini. Kwa hiyo naomba niwakaribishe Watanzania wenzangu tuweze kuwekeza kwenye Jatu ili tuweze kuwa na kitu chetu ambacho tunaweza tukajivunia na tukafika mahali ambapo tunaweza kufanikiwa zaidi. Asanteni sana.
Kilimo unakipatia.